Wambea na wanazengo wameweza kuweka rekodi na kuweka kumbukumbu ambayo bila shaka ilifikia hatua ambapo Chimama wa Chibaba Wema alionekana kuwa na dalili za kuwa na mimba ambayo ilionekana ni kama ya miezi 2 ama mwezi mmoja au miezi 3 kwa wale wazoefu wa mimba, lakini changamoto iliweza kujitokeza, na kama unavyoona, hiyo ilikuwa ni picha iliyozua gumzo sana kwa mwaka jana, lakini pia ni picha ambayo iliweza kutrendi sana ikimwonyesha Wema akiwa katika swala zima la maandalizi na akiwa tayari ana mimba, ambapo watu wengi waliweza kumsifia kwamba kuna wale makungwi waliotembea na Wema lakini walishindwa kumpa mimba dada yetu, lakini hatimaye kwa kijana Whozu aliweza kufanikiwa. Sasa nini kile happen? Nini kilitokea? Nini kilichojili? Unaambiwa kwa tetesi na taarifa za chini kwamba dada yetu Wema mimba aliweza kutoa, na pengine inasadikika kwamba iliweza kutoka yenyewe, yani kukawa na majawabu mawili, ambapo bila shaka sasa tunatamani kuweza kupata nukuu kutoka kwa kaka yetu Whozu ambaye kwa sasa ameweza kujitoa kwenye lebo ya Too Much Money ya Fred Vunjabei, na tayari unaambiwa kwa taarifa zilizopo yeye na Wema hawapo kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo tunatamani kuweza kupata yote majibu kamili kwamba chanzo kilichoweza kuonekana kuondoka katika lebo ya Too Much Money, unaambiwa Fred Vunjabei kama alikuwa anavuka mipaka kwa Wema Sepetu, yani mazoea yalizidi na ikaonekana kabisa kwamba kama anataka kumuibia chimama wake. Lakini kwenye ishu ya mimba ambayo kwa picha ya zamani iliyoweza kutrendi of course ni picha iliyo trendi na kila mmoja anaifahamu picha hii ambayo ilikuwa inamuonyesha Chimama akiwa tayari na mimba, na kila mmoja aliweza kumcongratulate na hata mwenyewe aliweza kukiri kwamba ni kweli Whozu aliweza kumpa mimba, lakini mimba hiyo iliweza kutoka bila ya yeye kutarajia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakubaliana na hilo, lakini pia kuna taarifa zingine ambazo pengine zimeonekana ni kama udaku ama umbea uliokuwa unajiri kwamba Wema aliweza kutoa mimba yeye mwenyewe kipindi ambapo walikuwa kwenye changamoto ya ugomvi, kwa sababu kuna wakati mwaka jana Whozu na Wema waliingia kwenye mgongano, na kama unavyojua swala zima la mahusiano watu kutofautiana ni swala la kawaida, hivyo waligombana na hiyo ikawa ni sababu iliyopelekea Wema kuwa na hasira na kufanya maamuzi ambayo yalionekana ni kutoa mimba. Wengi wanasema kwamba pengine alivyokuwa kwenye hatua ya hasira kwa kuweza kugombana na Whozu, basi mimba huaga inatoka automatic, na hiyo sio mara ya kwanza kwa wadada kuweza kuwatokea. Ni swala ambalo pia lishazoeleka na ni swala ambalo pia lipo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanaona kabisa kwamba labda pengine Wema aliweza kutoa mimba, pengine inawezekana ilikuwa hivyo, lakini pia kwa ukweli zaidi kwamba inaweza isiwe hivyo, kutokana pia na wale ambao wamekuwa na experience kubwa kwamba mwanamke anapokuwa na ujauzito alafu akawa anapitia hard situation, yani akawa anapitia changamoto ama wakati mgumu wa kisaikolojia, mimba huwa inatoka yenyewe kwa kisaikolojia na kwa kibiolojia zaidi na kwa kisayansi zaidi. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.